Walau annama fil ardi min shajaratin aqlami, lau ingelikuwa katika ardhi miti iliyomo ndo ikachongwa kalamu, hii miti ikaweza kuwa ni kalamu. Walbahru yamudduhu min ba'di sab'atu abhurin, na ikawa kalamu hizo zinachovya kwenye bahari saba. Hizi bahari hii na hii na hii na hii ziwe saba, kwa ajili ya kuandikia maneno ya Allah. Ma nafidat kalimatullah. Hii anaonesha upeo wake Allah, utukufu wake uliokuwa mkubwa. Hapa tena urejeshe kwa Allah tu subhanahu wa ta'ala. Hizi ni aya mimi nazihesabu miongoni mwa aya mutashabihat, huwezi ukazipata undani wake, hasani kumwachia Allah. Ndio huwa alladhi anzala alayka alkitab, yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye amekuteremshia juu yako Muhammad kitabu. Minu ayatun muhkamatun, katika hicho kitabu mna aya zilizokuwa rahisi. Ayatun muhkamat ni rahisi kuzijua maana yake. Ai asluhu mutaammid alayhi fil ahkami, zimeegemea sana katika hukumu ya kisheria, hizi zinajulikana. Hunna ummul kitab, hizo ni mama wa kitabu. Wa ukharu mutashabihat, na aya nyingine zilizokuwa mutashabih. Ikiwa aya huijui maana yake, irejeshe kwa Allah, umesalimika ukifanya hivyo. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, amma wale waliokuwa wana katika nyoyo zao upotofu wa kukengeuka haki, basi hawa fayattabiuna ma tashabaha minhu, huzifata na wakaziegemea sana zile aya zilizokuwa mutashabih. Wewe unaamini kwamba bahari yote itashindwa kuandika bahari itamalizika maneno ya Mungu yapo? Wewe unaamini? Si maneno tu. Huchukua aya kama hizi zilizokuwa upeo wake ni mkubwa mno, zilizokuwa hazifahamiki na mwanadamu, hutafuta aya kama hizi. Wala nani? Fi qulubihim zayghun, zayghun ay mailun anil haqi, wale waliopotoka wakaegemea kinyume na haki, wao hufuata hizi. Fayattabiuna ma tashabaha minhu ibtighaa alfitna, kwa kutaka fitna, kukuhufurisha na wewe, wabtighaa ta'wilihi, na kutafuta tafsiri nyingine. Wama ya'lam ta'wilahu illa Allah, maana yake hiyo haifahamiki ila kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ukirejesha kwa Mwenyezi Mungu umesalimika. Warasikhuna fil ilm, na wale waliozama katika ilmu. Arrasikhuna fil ilm, wale waliozama waliothibiti katika kuzielewa ilmu, wanazuoni tunaita almutamakkinun almutathabbitun, wamethibiti kweli kweli katika ilmu na wametamakkan katika ilmu wao, hao tunasema wanazuoni. Warasikhuna fil ilmi yaquluna, husema amanna bihi, sisi tumeiamini hii Qur'ani, hata kama akili yetu mengine hayaingii, sisi tumeamini. Kullu min indi rabbina, yote haya yanatokana na Mola wetu, tunaamini kwamba haya ni kweli na yanatokana kwa Mola wetu. Hizi dalili mutashabih hizi tunajua zinatokana kwa Allah, tunaelewa hivyo. Lakini wama yadhakaru illa ulul albab, haya hawayakumbuki wala hawayafunui ila wale waliokuwa na akili. Ndio unaweza ukajifikisha kwa Allah. Kama huna akili utasema huu uongo, haiwezi kuwa. Wewe huko wa ulul albab. Wama yadhakaru, wala hawayakumbuki haya illa ulul albab, illa wale wenye akili. Na hao wenye akili ndio wepi? Wanasema rabbana la tuzigh qulubana, ewe Mola usizitelezeshe nyoyo zetu katika haki. Rabbana la tuzigh qulubana, usizitetemeshe au usiziegemeze kutokana na ilokuwa si haki nyoyo zetu. Idh hadaitana, wakati umeshaziongoza basi usiziondoshe katika haki.
Wahab lana min ladunka rahmatan, na tutunuku sisi kutokana na wewe rehma zilizokuwa nyingi sana. Innaka antal wahhab, hakika wewe ni mwingi wa kutoa. Alwahhab ni mwenye kutoa bila mipaka. Rabbana, e Bwana, innaka, hakika yako wewe, jami'un nasi, wewe ni mwenye kuwakusanya watu. Siku gani? Liyaumi la raiba fihi, ni siku ambayo haina wasiwasi ndani yake, utawakusanya watu wote. Hii ni dua, na sisi tuna haki ya kuisoma dua hii, tuwe katika wale ulul albab. Katika siku ya Kiyama imeelezwa mahala mwingi sana, ambao wengine wasioiamini wanasema hakuna, na sisi Waislamu tunasema kiama chako ni ile kifo chako. Kiama chako si kifo chako. Kifo chako ni kumaliza maisha hapa ulimwenguni, na kiyama bado kinatusubiri. Tukichukua Nabii Musa alayhi salatu wassalam, husema mara nyingi tukifika kama hapa, Nabii Musa alayhi salatu wassalam siku alopewa utume alihadharishwa na kuambiwa usije ukamkubali kukwambia mtu kama hakuna kiyama. Aliambiwa hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kupewa wewe ni mtume, basi tunakwambia asije mtu akakubabaisha Musa akakwambia hakuna kiyama na ukakubali, utaangamia. Ndivyo alivyoambiwa Musa katika surati Taha. Aliambiwa hivi alipouona ule moto utakata hapa kidogo, mwingi moto aliuona unametameta kule, kumbe alikuwa anaitwa aende akapewe utume. Akawaambia watu wake aliofuatana nao, nisubirini. Wa hal ataka hadithu Musa idh raa naran faqala liahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa. Alipofika penye moto aliitwa, e Musa, inni ana rabbuka. Aya maarufu zimo katika surati Taha, mimi ndiyo Mola wako. Fakhlana alaika innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, vua viatu vyako kwa sababu wewe uko katika jangwa, bonde takatifu. Innaka bilwadi almuqaddas tuwa wa ana ikhtartuka, na mimi nimekuchagua wewe na kutuma utakwenda kwa umma huko. Fastami' lima yuha, sikiliza yale unaofunuliwa kwako Musa. Innani ana Allahu, hakika yangu mimi ndio Allahu. La ilaha illa ana, hapana mola anostahiki kuabudiwa kwa kweli illa mimi. La ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata lidhikri, basi Musa niabudie mimi tu na usimamishe sala kwa utajo wangu, kwa kunitaja mimi. Hapa ndo akaambiwa Musa, we inna saata atiyatun, hakika kiyama kitafika tu, kitakuja tu. Inna saata atiyatun akadu ukhfiha, nimependelea kukificha, nimefikia kukificha hicho kiyama, sikumuonesha mtu yoyote. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, lini kitafika kiyama? Wayasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza Muhammad, kiyama kitafika lini? Fima anta min dhikraha, uko wapi Muhammad kutaja kiyama? Huko wewe kazi yako kutaja kiyama, huna ilmu ya kiyama. La yujalliha liwaktiha illa hu, hakuna mwenye kukijua wakati wa kiyama ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha, kwa Mola wako ndio mashio yote, kuishia kote kwa kiyama kuko kwa Allah, mwisho wake uko kwa Allah. Innama anta mundhiru man yakhshaha, wewe ni muonyaji kwa yule atakaye kuiogopa hicho kiyama. Wewe ni muonyaji tu, waambie kuna kiyama, mtakusanywa, mtalipwa. Kazi yako hiyo tu Muhammad.
Sasa Musa akaambiwa, inna saata atiyatun akadu ukhfiha, hakika kiyama kitafika tu Musa, nimependelea mwenyewe kukificha sikijue mtu yoyote. Litujza kullu nafsin bima tas'a, ili alipwe kila nafsi iliyoyafanya, iliyoyachuma, iliyoyaendea. Litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha, asije mtu akakuzuilia kukiamini kiyama Musa. Ndio fala yasuddannaka anha. Sadda ni kukinga hivi, kukinga, kuzuia, ndo sadda yasud. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, asije mtu akakwambia, akakuzuilia, akakwambia hakuna kiyama Musa. Nani? Yule asiokiamini kiyama. Watakuwako watu wakiamini kiyama. Sasa na wewe asije akakutia pomu ukasema hakuna kiyama Musa. Kahadharishwa Musa na kahadharishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala yasudannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawa, akafata matamanio yake ya nafsi, hawa nafsi. Fatarda, utakuja kuporomoka katika moto. Fatarda, kwa maana utakuja kuangamia, utakuja kuangamia Musa. Kwa hivyo hapa anatuambia innaka, hakikako wewe, Rabbana, hakika Bwana, innaka jami'un nasi, hakikako wewe ni mwenye kuwakusanya watu, liyaumin la raiba fi, katika siku ambayo haina wasiwasi ndani yake. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yukhlifu almi'ad, hendi kinyume na ahadi anoitoa, ikiwamo hiyo ya kwamba kiyama kipo na kitatokea na watu watakusanywa. Innal ladhina kafaru, hakika wale makafir walioikanusha hiyo siku ya kiyama na wakamkanusha mtume alioletewa, lan tughniya anhum amwaluhum, haitowafaa kwao mali zao, kwamba zitakwenda kuwaokoa kesho kiyama, hazitoweza kuwaokoa mali zao. Wala auladuhum, wala watoto wao hawatowaokoa chochote. Yauma la yanfau malun wala banun, ni siku ambayo haitofaa mali wala watoto. Illa man ata Allaha biqalbin salim, atakayenufaika ni yule atomfikia Mwenyezi Mungu kwa moyo salama, moyo amani, huyo ndo atosalimika. Kwa hivyo na hapa ndo hivyo hivyo, innal ladhina, hakika wale ambao kafaru makafir, lan tughni anhum amwaluhum, haitowafaa kwao mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao, min Allahi shay'an, mbele ya Mwenyezi Mungu hawatonufaika na chochote kwa mali na watoto na mengine. Wa ulaika hum waqudun nar, na hao ndio kuni za moto. Waqudu ni kuni, nar hao itakuwa ni kuni za moto. Kadaabi ali Firaun, hali na ada za hawa makafiri wa sasa ni sawa sawa ni hali za kina Firaun. Ndio kadaabi ali Firaun, hali zao hawa makafiri wa sasa na ada zao na itikadi zao makafiri wa leo sawa sawa na makafiri wakati wa zama za Firaun. Kadaabi ali Firaun, hali zao ni sawa sawa na hali za Firaun, ada zao ni sawa sawa ni ada ya kifiraun au makafiri wa leo. Na si hao tu, si Firauni peke yake, walladhina min qablihim, na waliopita kabla yao, waliopita kabla yao kina Thamud na kina Ad, kina Thamud na kina Ad, na wao hali yao hiyo hiyo. Ada yao ilikuwa nini? Au hali yao ilikuwa nini? Kadhabu biayatina, Hiyo ndio hali walionayo. Wamekanusha dalili zetu watu wa Firaun, wamekanusha dalili zetu watu wa kina Thamud, wamekanusha dalili zetu kina Adin, wamekanusha dalili zetu watu wa Nuhu na wengineo. Sasa hali ya makafiri hawa na ada zao ni zile zile ada za kina Firauni. Kadhabu biayatina, wamekanusha dalili zetu. Fa akhadhahum Allahu bidhunubihim, akawachukua kwa kuwaadhibu Mwenyezi Mungu kwa kuwaangamiza kwa dhambi zao. Wallahu shadidul iqab, na Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Utajiuliza kwa nini basi umma huu umekanusha na haukuangamizwa kama walivyoangamizwa? Allah anasema kada bi ali Firaun, Firauni katua majini, kina Adi wamepeperushwa upepo, kina Thamud wamepigwa ukelele mmoja tu, Nuhu wamefufurushiwa maji wakazamishwa. Sasa kwa nini hawa kwetu wa zama za Muhammad hawakuangamizwa?